ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آياته تروي المدى، وصفاته نبع
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kule kuwajalia misimu ya khairi. Miongoni mwa misimu hiyo ni msimu ambao kwamba uliotukabili, msimu ambao kwamba utaanza katika siku ya Ijumaa uhai ukiweko, na asli ya msimu huo ni ibara ya funga ya Tasua na Ashura. Akhi almubarak, asli ya funga hii ni Muislamu atakaniwa afunge kabla tarehe 10 kwa siku moja, ama afunge tarehe 10 na siku moja baada yake. Ima ufunge tarehe 9 na tarehe 10, ama ufunge tarehe 10 na tarehe 11. Ama kuhusiana na fadhila zake ni kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Muslim. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na fadhila ya funga hii ya Ashura, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninatarajia kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe madhambi yangu ya mwaka uliotangulia. Taban, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, makosa yenye kufuta ni yale makosa madogo madogo, au makosa makubwa kama la ushirikina ni lazima alokosea arudi kwa Mola wake sawa sawa, atangaze tauba. Ama yale madogo madogo ni yenye kufutwa kwa baraka ya funga hii ya Tasua na Ashura, ambayo itakuwa ni sawa sawa na siku ya Ijumaa na Jumamosi. Atakayeanza tarehe 9 itakuwa ni Ijumaa na Jumamosi, na atakayeanza tarehe 10 itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate taufiki ya kuikimbilia misimu kama hii na atutakabalie. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.